Wanaume wa siku ni balaa, tunavumilia tu. Mwene tulikuwa naye alinisumbua sana sana, alikuwa mtu wa kulewa, anakuya ananipiga, ananisumbua, yani sikukuwa napata amani. Pakusa kilewa hizo pombe zake, wala kikosa za kulewa, unakutana nabeba vitu ananiiba, naenda uzisha kama kanguo, unakutana naenda kukunywa mapombe yake. Hivyo vitu vyote vilinisumbua sana, nikaona omwe nitoke niende kuishi kivyangu. Pombe mwanaume atataka alala situmiki, mwanaume akienda kutumika hela uzione anaziharibisha. Huo kweli sitaki kweli, na Mungu akinisikia kweli asinipatiaki mwanaume kama huyo. Mi nikichuruza miogo naenda barabarani nazenguruka tu nachuruza mpaka saa inaisha narudi nyumbani.
Moya, mbili, tatu.
Nimeenda kumwandikisha bakakatala, wakaniomba 20,000 na hiyo 20,000 mimi sikukuwa nazo. Nikaona hiyo 20,000 siwezi ipata, makaye manifome siwezi ipata, nikaamua kumuacha, nisema nango.
Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Yes, wapenzi wa ASOV TV, ni mtangazaji wenu Nancy Amanda kwenye microphone, nyuma ya kamera yuko Wise Pro. Yes, hiki ni kile kipindi chenu cha Wanawake Tunaweza. Leo naenda kuonana na kina mama fulani hivi ili niweze kuongea maneno mawili matatu na yeye kuhusiana na maisha yake ya kila siku. Kabla ya kuanza kipindi chetu, ningependa niwasalimu wapenzi wa ASOV TV popote mlipo, wapenzi wa ASOV Up RD Congo, wapenzi wa ASOV Burundi, Tanzania na dunia nzima, bila kumsahau Dama Mima Nana, bila kumsahau Darishka Nzika, wa mama wa Lin Shopping hapo Sweden na da Jane Masimango. Yes, fuatilia kipindi chetu ili uweze kujipatia mambo mazuri tena matamu na ASOV TV.
Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake.
Kama mnavyoona ndo tunaelekea ambako yuko nafanyia kazi ili tuweze kuongea mawili matatu kuhusiana na kazi zake za kila siku zinaendaje. Yes, macho yako basi endelea kutazama na masikio yako pia endelea kusikiliza nini ambacho tunaenda kukiongea. Najua utafurahia sana maongezi yetu na huyu mama. Fuata kipindi chetu. Habari yako?
Salama mazima,
Mzima? Naweza kukaa tukazungumza?
ndio.
Okay, asante. Najiazima hiki kiti ili tuzungumze. Yes, wapenzi wa ASOV TV, kama mnavyoona nimefika tayari na huyu ndio yule mwanamama. Ningependa nimsalimie naye pia salimie wapenzi watazamaji, anisalimie pia na mimi. Ningependa wasalimie watu ambao wanafuatilia kipindi chetu kwa muda huu ili na mimi waweze kunisalimia.
Nawasalimia sana, mjambo.
Habari za kazi zinaendaje? Ni toka muda wa saa ngapi upo hapa kazini?
Tangu saa 11 niko hapa, niko nafanya kazi, naangalia kama nami ndapata za kuuza hiyo maharagi.
Okay. Na usumbufu ambao unapenda kupata kwenye hizi kazi zako ni usumbufu gani?
Mi naona tu ni sawa tu juu napata hiyo maharagi ya watoto. Napasha kusomesha watoto na vitoa hapa hapa. Sawa tu, nashukuru Mungu.
Okay. Ukitizama maisha ya sasa, watu ambao hawafanyi kazi wao wanaishi vipi? Wewe kama ukiangalia, kwa sababu tukitizama maisha ya leo ni maisha magumu sana, lakini kuna watu ambao hawataki kufanya kazi. Watu ambao hawafanyi kazi unahisi wanaishi vipi?
Kama nakataa kufaa kazi pako wene wanaenda muwizi mukuiba, pako wene wanaenda mtabia mbaya, kama ni bumaraya, kama ni nini. Lakini mimi niliona hiyo siwezi, omo nitafute gisi, nitafute kambabula, nitie tu hapa kubarabara, nifanye hii kazi naangalie kama nami ndaishi, nisiendi kuomba wala nisiende hata kuiba.
Kinyume na hii kazi ya kupika hivi vitumbua mchele, ni kazi gani ingine ambayo unaifanya au kazi yako ni hii hii moja?
Mi pako sana churuzaka karanga na miogo, pako sana churuzaka maavoka, pako sana churuza bitika, Pako sana churuza pasteke, yani mimi sikuwa kina kazi moya tu. Nikiona pene vinaendeka na mimi njo pene naenda.
Huyu ni mwanamke ambaye ni mwanamke mtafutaji, ni mwanamke ambaye ni mwanamke mpambanaji, kwa sababu kama anavyoongea kazi ambazo anazifanya sio ndogo. Kinyume na kupiga hivi vitumbua mchele, anauza karanga, miogo, pasteke, yani vitu vingi. Tunazoea watu ambao wanauza karanga na miogo huwa wanashinda wanatembea barabarani kutwa nzima, anaenda asubuhi anarudi jioni. Inakuwa aje hata wewe miogo ambayo unaiuza, siku ambazo unauza miogo ndio hivyo unavyofanya?
Mi nikichuruza miogo naenda barabarani nazenguruka tu nachuruza mpaka saa inaisha narudi nyumbani.
Wateja wanakuwa ni rahisi kuwapata?
Ndiyo nabapataka nachuruzaka kweli namaliza napata hiyo maharage ya watoto.
Ni mazito gani ambayo unapenda kukutana nao barabarani kama ukienda kuuza hiyo miogo? Na tunaona jua linakuwa lipo lingi sana, ni kitu gani ambacho kinapenda kuwasumbua barabarani?
Tunatembea tu tunachoka na hiyo jua. Unatafuta penu utaikala kwanza kadogo nachuruza unaikala kipumuzika unaongeza tena unashimama. Ni hatari, sio virahisi.
Tunazoea wanasema kwamba wanawake ni watu ambao sio watafutaji. Tulikuwa toka tuko wadogo tulikuwa tunasikia kitu kama hicho kwamba wanawake sio watafutaji, lakini ukitizama kwa sasa watafutaji ni wanawake. Ni nini kilifanya mbadilishe msiwi kama mwanzo kama ilivyokuwa inasemekana kwamba wanawake sio watafutaji?
Uwezo tu pako suna kuko na mume unakutana na kazi wala iko na kazi yenu unaona hawezi kuweza kukukulisha, kukuvalisha, kusomesha watoto. Na uli nikaona siwezi weza umone nende mbarabara na mimi nitafute tusaidizane na mume wangu. Wala kama hauna huyo mume unaona huwezi weza omwe uende mbarabara juu watoto wasiombe wala watoto wasikue sawa maimbobo, unaenda kutafutisha na we upate gisi ya kuishi.
Kwenye mtaji wako faida inakuwa ni nzuri au faida inakuwa tu ni ya kubahatisha?
Pako saa inakuwa ni nzuri na pako saa inakuwa ya kubahatisha, lakini vyote tunashukuru Mungu tu juu unapataka hiyo maharage.
Uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto wanne.
Unaonekana mdogo kiasi kwamba watoto wanne wanaonekana ni wengi. Ulizaa mapema sana. Hivi ilitokea kama ile ambayo tunazoea inatokea, unakutana nyumbani mwanamke anapata ujauzito, ama uliolewa kwanza ndo ukazaa?
Mi mtoto wa kwanza nilimzaliaka kwanza nyumbani. Hao watatu niwazalia niko kwa mume.
Tunazoea kuna kitu ambacho kinasemekana kwamba kwa sasa kunatakikana kuwa usawa sasa ndani ya nyumba, kunatakikana kuwa usawa kati ya mwanamke na mwanaume. Vipi kuhusu hicho kitu cha usawa, wewe unakiongelea kwa vipi?
Mimi naona tu ni hatari, wanaume wa siku ni balaa. Tunavumilia tu. Lakini tu itaendeka tu mzuri. Lakini mimi hata niko nasema hivyo sina mume. Sina mume. Mi tu niko natafutisha tu najilelea hao watoto mie peke.
Bado unaonekana mdogo, ukipata mwanaume kukuoa huwezi kuolewa?
Nikimpata nazaolewa, lakini mwanaume mimi nataka sijui kama ndaweza mpenda, sijui kama ndaweza mpata. Juu mwene tulikuwa naye alinisumbua sana sana. Sijui kama ndaweza mpata mwanaume mimi nataka kabisa.
Alikusumbua vipi na alikuwa anafanya nini ambacho ulikipokelea kama usumbufu?
Alikuwa mtu wa kulewa, anakuya ananipiga, anisumbua, yani sikukuwa napata amani. Pakusa kilewa hizo pombe zake wala kikosa za kulewa unakutana na beba vitu ananiiba naenda uzisha kama kanguo. Unakutana naenda kukunywa mapombe yake. Hivyo vitu vyote vilinisumbua sana, nikaona omwe nitoke niende kuishi kivyangu.
Mwanaume ambaye unamtaka sasa unahitaji awe vipi, awe na tabia za aje, ili labda ukiishi naye uishi naye kwa amani, kwa sababu mtu ambaye aliwahi kupata matatizo mwanzo ya deception inakuwa ni vigumu sana tena kumwamini mtu. Unahitaji upate mwanaume wa aina gani?
Mimi nahitaji mwanaume mwenye hakunywi pombe, mwanaume mwenye niko na wivu wa kazi, mwanaume mwenye anatafuta, Unaona kama ana uwezo wa kutafuta wala ana akili ya kutafuta. Njo mwanaume mimi nataka. Juu mwanaume ukitafuta na unatafuta, unakundana kama mnakumbanisha mnafika kukitu. Njo mwenye mimi nataka. Lakini hao bakukunywa mapombe, mwanaume atataka alala situmiki, mwanaume akienda kutumika hela uzione anaziharibisha. Huo kweli sitaki kweli, na Mungu akinisikia kweli asinipatiaki mwanaume kama huyo.
Unahisi kwa mtu ambaye aliwahi kuishi na mume ni virahisi kuishi bila mwanaume?
Ah, sio virahisi pako saa binakuvurugaga, unasema hivi ningekuwa niko na mume angenisaidia hiki. Sio virahisi kweli, ni juu tu vinafikaka.
Ni kitu gani ambacho kwenye maisha yako huwa kikikutokea kinakuumaga sana?
Mie kama hivi nikienda churuza kama sipati, naona nakosa hiyo rasio, wala kama mwai masiku vitu ya masomo ya watoto nilisumbuka sana juu nimeugua nikakosa gisi ya kwenda kutafuta ngo niuzie mtoto wangu makae wala nimuuzie uniforme. Nilisumbuka sana, nikaona ningekuwa niko na mume angenisaidia anauzia watoto makae wala hizo uniforme. Hivyo kweli nilisumbuka sana tena niliviona mbaya sana.
Inatokeaga mara kadhaa, labda unapika hivi vitumbua mchele alafu visishe.
Pako saa viishaka lakini panalala vidogo.
Vikilala asubuhi wanavinunuaga vya vimelala au vya vimelala nafaga vinakuwa vimehomba.
Vinakuwa vimeomba lakini kama hivi nikiona tu sinda hadi ni vidogo sana patiaka watoto wanakunyisha chai. Kama ni vingi nafanya ka systeme tu nachemusha nachanga na vingine.
Okay. Ni tamani kujua na sana sana kuhusu maendeleo ya wanawake. We kuhusu maendeleo ya wanawake nchini Burundi unakiongelea kwa nini? Ukitizama kuna maendeleo au maendeleo hakuna kabisa?
Mi naona tu ni Mungu yeye peke maendeleo ya wanawake naona ni balaa. Juu naona na biashara biko binakosekana kama hizo avoka ziko zinakosekana, hizo karanga na miogo biko binakosekana, naona tu ni hatari. Maendeleo yanatushinda, Mungu tu angetusaidia wanawake, wanaona wa bwana bana wapata juu wapate wa kuwasaidia.
Kuna mtoto ananunua hapa. Na kimoja unauzisha?
Kimoja nauzisha 100.
Na watu wakubwa wanakuja kununua au ni watoto ndo?
Wananunua sana, watu wakubwa wananunua sana kabisa.
Ni vitamu eh?
Ni vitamu sana.
Kwa hiyo au utanionja?
Ndakuonja utakula usikie kisa ni vitamu.
Okay. Ningependa kwanza unionje nisikie.
Onja usikie kisa ni vitamu.
Vitamu. Naona hapo kuna watoto wako wamo?
Wamo watoto wangu bawili wako kumasomo, wengine bawili wako mahali hapa.
Au watoto wako wale ambao wako hapa wanaweza wakaja tukawaona.
Njoo hapa. Waiti, kuya.
Waiti.
Abiga, njoo.
Kui. Waiti. Waiti, mambo.
Poa.
Sogea hapa Sheri.
Abiga njoo.
Mambo.
Poa.
Bora kwenda kwa masomo.
Abanisomesha.
Au yasoma.
E.
Lakini wewe unapenda usome?
E.
Unajua kuhesabia? Hesabia tusikie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Unajua unaenea kwenda kwa masomo, unajua kuhesabia mpaka 10, unaenea kwenda kwa masomo. Kwa nini sasa hujamtia kwa masomo mtoto wakati nawe mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Abiga.
Abiga. Kwa nini sasa Waiti haujamtia kwa masomo wakati anaonekana isha juu? Chukua Abiga nikupe kitumbua, ni kitamu.
Nimeenda kumwandikisha bakakatala, wakaniomba 20,000 na hiyo 20,000 mimi sikukuwa nazo. Nikaona hiyo 20,000 siwezi ipata, makaye maniforme siwezi ipata, nikaamua kumuacha.
Unaweza ukaambia kaneno kamoja kina mama na wanawake na watu ambao walifuatilia kipindi chetu, alafu tumalizie kipindi chetu.
Naweza waambia wakina mama Bashimame tu batumike, bachuruze, bafanye makazi, basikalie kuikala tu banaikala ombewa, banaikala banabusutwa tu. Bashimame tu tutumike juu wamama wakitumika inakuwa ni sawa. Makina mama akitumika mu nyumba yake inakuwa ni sawa, unasaidiaka mume wala hata mume kama uko naye unaona unajisaidia, usiendi matabia mbaya.
Asante sana na kushukuru kwa muda wako na kuwa umenipatia nafasi tuweze kuongea mawili matatu.
Na mimi nashukuru sana kwa kuongea na mwe, nashukuru sana kabisa.
Hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, wapenzi watazamaji, natumai mmefurahi. Alikuwa ni Nancy Amanda kwenye microphone, nyuma ya kamera yuko Wise Pro. Msikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ciao, bye.